Mambo.
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mzima.
Nikusaidie?
Ah, hapana. Naweza nikakusaidia?
Haina shida.
Mwenzetu nguo ndo nafua leo.
Unishangaa mimi kufua leo, usini kushangaa wewe miguu kwa hapo kwa kafuta za genge kuja bila taarifa vipi?
Jamani, hapa si kwetu.
Hata kama ndo uje bila taarifa.
Haya ndo nishafika.
Haya, kama umefika usingenikuta.
Ningekusubiri.
Endelea kusubiri. Karibu.
Haya basi mimi ngoja nikachukue kiti, maana ndo nishafika hivi.
Ndio kumesha kucha hivi. Na makucha yake mchana kweupe. Shogangu karibu.
Na karibu karibu, mbona nyingi nishakaribia.
Basi ameisha. Maana kutoka kunizodoa huko.
Na watoto wako wanachukua minguo namna hiyo.
Haya, wenye watoto wenu mjini wasafi. Sisi watoto wetu wa bushu ni wachafu.
Mimi nikiwa na mwanangu hawezi kuchafua minguo kiasi hichi.
Haya sawa, wenye watoto wao wasafi mjini, sisi watoto wetu wachafu.
Haya shoga yangu, basi nimekuja na ubuyu upo.
Haya nipe ubuyu ni mmunye maana.
Ona kwanza ilivyokuwa limbea.
Umbea ni suna kwa mtoto wa kike. Afanye mwanaume sasa kama hajamvisha kijola. Nipe bwana.
Haya shoga yangu. Mwenzako nimepata bonge la danga. Lina miela hatari.
Yaani mdogo wangu kutoka kote huko na miguu yako kafuto za genge kuja kuniambia kwamba mpata bwana. Na wewe shemeji yangu?
Huyo shemeji yako shemeji yako wewe. Ila nisikilize mimi mwenzio. Upo. Huyo bwana ana miela. Kwani wewe ufurahi mimi mdogo wako kupata bwana mwenye hela? Huyo shemeji yako awe shemeji yako, ila sio kwangu mimi. Upo.
Ila nikwambie, upendo wa mtu ni kichaka ambao wewe huwezi kuuona. Yule anakupenda unajua.
Wewe mapenzi ya dhati mwache abaki nayo yeye. Upo. Mimi nachoangalia huduma, ndugu yangu. Mwanaume namfuga, nampa chakula, ale. Unionee huruma mimi mdogo wako? Nimeshamchoka.
Huwezi kujua Mungu alichomwandikia. Karama yake bado ipo. Kesho na kesho kutwa atapata.
Mungu gani kujiendekeza?
Kwa hiyo hizo hela unazozichekelea wewe ndo zinakupa upendo.
Upendo kama huyo mwenyewe ana upendo hivyo hivyo. Na kwa taarifa yako kaniambia anataka kunioa.
Kwa hiyo hela zina upendo. Yule mkaka anakupenda. Hayo unayoyafanya kesho utakuja kuyajutia. Sio, umenielewa?
Yaani dadangu wewe, tatizo hutaki kunielewa mimi mdogo wako. Hicho ndo tatizo. Lakini nielewe, yule bwana ananipenda. Upo. Kwani shida yako nini dadangu?
Yaani huyu wa sasa hivi huyu sio kama yule chizi.
Wacha wewe. Unajimaliza kabisa.
Sasa kama nimepata furaha kwa ajili gani nisijimalize?
Mimi yangu macho.
Haya, nimeshachoka zangu mie.
Habari?
Salama pia.
Safi. Una vocha za kurusha?
Ndio.
Muunganishe kifurushi hapo maana nadaiwa cha 1000. 06 86.
Mambo.
Poa, shwari.
Shwari, unanikumbuka?
Yule wa siku ile bombani yule.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Loni.
Ah. Sawa, mimi kwa majina naitwa Fifi.
Fifi.
Ndio. Sijui nimwombe namba zake za simu, lakini basi. Aya, sawa, bye.
Ah, poa basi. Ah.
Wewe tena. Fifi, yaani hauchoki? Yaani wewe kila muda kujifutua futua tu, kila muda kujifutua futua. Kweli mdogo wangu. Hivi Fifi, shamba utapenda lini mdogo wangu? Maana sikuelewi. Mimi sina kuuliza lakini.
Kaka, kila siku swala moja. Yaani kila siku unanigombeza kuhusu shamba. Si nishakwambia mimi siwezi kazi za shamba. Siwezi bwana.
Fifi, haya ni maisha tu mdogo wangu. Kumbuka sisi tumebaki wawili tu. Eh? Na isitoshe wazazi wetu wote wameshatangulia mbele zake. Kuhusu mashamba yote umeniachia mimi kweli? Mara leo niende Ifakara, mara niende Mang'ula, mara si nirudi wapi? Mbona unanichanganya?
Kaka, mimi siwezi. Yaani siwezi kwenda shamba. Yaani mimi niende shamba nigomeze mikono yangu? Hilo haiwezekani.
Fifi, hebu fikiria mara mbili mbili. Kumbuka leo na kuna kesho. Sasa mimi nikiwa sipo, haya mashamba atasimamia nani mdogo wangu? Eh? Kama umeshindwa basi nisaidie mimi shamba. Kuliko kuniacha mimi peke yangu nateseka.
Basi kaka, yaishe. Hapa utaongea mpaka jua linazama.
Akuongea mimi jadi yangu kwa sababu ni mdogo wangu. Nisipokufunza mimi watakufunza nani?
Kaka, nakuomba nitafutie kazi yoyote. Ila kwa shamba hapana.
Sawa, mimi nipo tayari kukutafutia kazi yoyote. Kazi nyingine nitakutafutia, lakini nataka nikupeleke kule dukani. Lakini sasa kule dukani siwezi kukupeleka hivi hivi kwa sababu utaenda kule kukaa kila muda hivi. Mimi sipendi. Kaa utulie, tuliza kichwa chako na utulize akili yako. Alafu ndo unifuate mimi. Bwana kaka, nimetulia, ndio nitakupeleka dukani.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa, haina shida. Mimi nashukuru. Nikuja kukuaga, mimi naelekea shamba Ifakara.
Shamba Ifakara?
Ndio.
Hivyo ulivyo?
Kwani kuna nini?
Kaka, shamba na kanzu?
Mdogo wangu. Kwani mimi ninalima kanzu au wanalima watu? Mimi sina kusimamia tu kule.
Ah. Basi sawa.
Ah, haya mdogo wangu.
Kila la heri. Haya, basi.
Ukae salama.
Haya, sawa.
Halo.
Halo shemeji.
Safi tu za saizi.
Ah, safi tu shemeji yangu, si wewe.
Kwema.
Sasa shemeji, kitendo alichonifanyia mdogo wako sikukipenda kabisa. Ah, kitendo cha kinyama, yani sikukipenda kabisa yani.
Kitu gani tena shemeji?
Aisha nimemfuma na mwanamume baa.
Aisha?
Aisha huyu huyu mdogo wako. Sasa Aisha gani shemeji yangu?
Ina maana unamaanisha unachokisema?
Ah, wewe acha yani.
Kwa hiyo kumbe ujinga wake aliyokuwa anaongea ni sahihi kabisa.
Ah, Aisha amenikatili sana, tena sana.
Yaani kwa kweli mimi sielewi hata mdogo wangu ana shida gani. Sijui ana mapepo, sijui ana nini. Ila shemeji mimi nakupa pole kwa kweli. Ila naomba tu uvumilie.
Ah, hapana shemeji yangu, swala hili kuvumilia.
Ndio, yani kila mwanadamu ana mapungufu yake.
Hapana, hapana shemeji.
Sasa shemeji, hebu basi sikia, naomba tuonane mimi na wewe ili tuweze kuzungumza vizuri.
Basi sawa. Sawa sawa. Haina shida.
Jamani, maisha haya.